Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kupata points na division kwa shule za sekondari, na hii itakuwa ni toleo la pili, maana toleo la kwanza tayari nishalifanya. Hasa kama unavyojua tena systems mbalimbali huwa zinakuwa na mabadiliko mbalimbali kulingana na muda. Kwa hii imefanya marekebisho kidogo tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza utaipata hapo kwenye link kwenye descriptions, kama ukipenda kuangalia basi unaweza kaangalia na ukalinganisha na hii ya pili. Basi karibu. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweka validation kwenye hizi marks, kwamba mtu aweke marks peke yake asiweke kitu kingine chochote. Kwa mfano akitaka kuweka M humu ndani basi fanya nini? Imkatalie. Kwa hiyo tunachofanya una highlight sehemu zote. Kwa mfano hapa kwenye somo husika pale una highlight sehemu zote hizo mpaka pale, unaenda kwenye data. Baada hapo unaenda kwenye data validation. Kwa mimi nilichofanya ni kwenye settings hapa nachagua sehemu ya custom. Baada ya kuchagua any value au baada ya kuchagua whole number au baada ya kuchagua list, naenda kwenye custom pale. Halafu nimeweka hii formula, nitaitolea maelezo yake. Nimesema kuanzia F11 mpaka Q115 basi anaweza kuruhusiwa kuweka x peke yake au kati ya hizi mbili. Hii end inaunganisha nini? Inaunganisha hii hapa na hii hapa, kwamba anaruhusiwa kuweka alama kuanzia 0 mpaka alama 100 au aweke x kama mwanafunzi hajafanya hilo somo, kama lazima kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya data validation, kwamba mtu anapoingiza marks basi asiingize alama yoyote ile, alama ishie 100 au aweke x. Yani alama ikiwa chini sana basi iwe 0 au aache wazi au aweke x kwa mwanafunzi ambaye hajafanya. Basi ni kwa njia hiyo tayari hapa itakuwa ni sio rahisi kwa mtu kuweka marks yoyote ile, lakini ataweka marks zile ambazo zipo kwenye hiyo orodha. Basi vile vile tutajifunza jinsi ya kuweka grades, vile vile tutajifunza jinsi ya kuweka points hapa. Kwa basi moja kwa moja tuanze na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ndio tuliyofanya ya data validation. Hatua ya pili, marks tayari zipo hapa kwenye scores ambazo tayari mtumiaji ameshaziweka. Kwa sisi tunachofanya ni kutafuta sa grades au kutafuta madaraja kwa kila somo hapa. Kwa huku kwenye hii sheet kuna alama, kwenye hii sheet kuna madaraja, na tumeweka tofauti tofauti hivyo ili akitaka kuprint mtu basi hapa print alama peke yake, alafu na sehemu inayofuata basi ataprint nini? Ataprint hizi grades au madaraja. Basi twende hatua moja baada ya nyingine. Tuanze na hayo madaraja grades. Hapa tutaangalia kwa hii ni somo la civics, tunachukulia moja kwa moja kutoka kwenye hii civics ambayo iko kwenye F11, F11. Kwa hapa tunasema sawa sawa na if is blank, kama haina kitu, if is blank. Kwa sasa tunachukulia kutoka kwenye hii sehemu ya scores, tunasema if is blank scores F11, F11, kama haina kitu, ya kama haina kitu maana italeta true, italeta sahihi. Kwa kama haina kitu basi huko kwenye hii sheet isiweke alama yoyote ile, iache wazi na yenyewe. If is text, kama kuna maandishi, kwa mfano labda tumeweka x na kadhalika, basi iturudishie maandishi. Kama kuna maandishi kwenye hiyo Scores F11, F11. Kama kuna maandishi maana yake italeta true kwenye hiyo formula. Kama kuna maandishi, kwa hiyo ilete yale maandishi ambayo yapo pale. Kwa hiyo ilete scores mshangao F11, yani irudishe kile kilichopo kwenye maandishi hayo. Na hatua inayofuata tutasema if, sasa tumeshamaliza sehemu zingine zote, basi tunaanza moja kwa moja if scores mshangao F11 ni kubwa kuliko au ni sawa sawa na 74.5, kwa sababu tunatumia desimali na yetu tunapata hapa kwamba kwa A ni kuanzia 75. Kwa hiyo kwa sababu tunatumia desimali, basi 74.5 na yenyewe inakubalika. Kwa hiyo tunaweka pale hapo kama ni hivyo, kama amepata marks 74.5 na kuendelea, basi huyu impe A. Ngoja tukopi hiki ili iwe rahisi kwetu, iwe rahisi kuandika badala ya kurudia rudia hilo neno. Impe A. Kama hii hapa ni kubwa kuliko au sawa sawa na B yetu, B yetu inaanzia 65, kwa hiyo 64.5, 64.5, basi huyu impe B. If kama hiyo F11 ambayo ipo kwenye hiyo ya scores kama ni kubwa kuliko au sawa sawa na C, sasa 45.5, 44.5, 44.5, basi impe C, impe C. Na kama akakoma, kama hiyo F11 ambayo ipo kwenye scores ni kubwa kuliko au sawa sawa na saizi tuko hapa 29.5, 29.5, basi impe D. Samahani, C, impe D. Na kama hiyo F11 ambayo ipo kwenye scores ni kubwa kuliko au sawa sawa na 0, basi impe F. Kwa baada hapo tunafunga bano la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, sita, saba. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba mwanafunzi amepata C kutokana na hizo alama hizo alizopata hizi. Amepata 54 na 54 kweli hapa 54 inaangukia hapa kwenye C. Yeye amepata C. Kwa hiyo kupata na hawa wengine amepata kiasi gani? Tunachukua tu hii tunavuta mpaka sehemu ya bookkeeping hapo, hapo tunavuta mpaka chini, mpaka chini hapo. Yeah. Kwa tayari imesha upande wa grade tumeshamaliza, na hapa inaonyesha kabisa kwamba kama huyu mwanafunzi ana C, ana F, ana F, ana F, ana C, ana F, ana F na hapa na kadhalika.
Huyu hapa ana B, F, D, A, F, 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 C, F. Hiyo ni kwa upande wa grades au madaraja. Basi tuende kwa upande wa point, kwamba katika hizo nani alizopata hizi, je, ni point ngapi? Basi naweka point zetu pale. Hapa tunaanza na neno tena sawa sawa, herufi ya sawa sawa, simbo ya sawa sawa. Sasa hii tunaangalia nini? Tunaangalia hapa. Hii ni H. H ngapi? H 11. Kwa hiyo tutasema sawa sawa na if H 11, H 11 ni sawa sawa na A. Kama H 11 ni A, basi impe moja. Impe moja. If H 11 ni sawa sawa na B, basi impe 2. If H 11 ni sawa sawa na C, basi impe 3. If H 11 ni sawa sawa na D, impe 4. Tunaendelea. If H 11 ni sawa sawa na F, impe F ni pointi 5. Basi kama hakuna vyovyote vile else, iache nini? Iache wazi. Kwa tunafunga bano la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Tunaweza enter pale. Kwa hiyo moja kwa moja huyu mwanafunzi kwa sababu pale ana C, hapa ana C, kwa hiyo tayari ndio maana pointi ngapi? Pointi 3. Kwa kupata na hizo sehemu nyingine zinazofuata, basi tunavuta tu hivi mpaka mwisho. Na hapa tunavuta mpaka mwisho hapa. Hapo. Yeah. Kwa ni kwa mfumo huu. Hapa ambapo kuna pointi 2, maana yake huyu mwanafunzi amepata nini? Maana huyu mwanafunzi amepata B pale. Let features ili zisumbue. Hide. Angalia jua jirani jirani. Amepata B ni pointi 2, amepata C ni pointi 3. Kama mwongozo wetu unavyosema kwamba A ni pointi 1, B ni pointi 2, C ni pointi 3, D ni pointi 4 na F ni pointi 5. Kwa hatua ya kwanza na ya pili tumeshamaliza grades pale na points zile pale. Tusave kazi yetu. Hatua inayofuata ni basi tuingie kwenye points. Hizo points tunazipata wapi? Ni hizo tulizopata, kwa mfano civics ni pointi 3 na kadhalika. Sasa hapa yako masomo mengine, wengine masomo 7, wengine masomo 9. Kwa hiyo ili kupata points hizo tunafanya kama ifuatavyo. Tunasema sawa sawa if, tunasema o is blank. Sasa hapa tunadili na nini? Na B11. B11 ni hii hapa. Kama huyu mwanafunzi hayupo, kwa tunaandika B11. If is blank B11, maana ikiwa ni true ifanyeje? Kwa tunaandika pale B11 ni sawa sawa na empty. Kama ni kweli iko wazi, basi iweke empty. Basi vinginevyo vile vile ni iache wazi kama hakuna kitu chochote kile. Kama kwenye B11 hakuna kitu chochote kile. Basi hatua nyingine inafuata if, tunaangalia sasa kwa upande wa B11, if and hiyo hiyo kama sasa haiko wazi, and is blank, Blank B11 haiko wazi, sio sawa sana true, yani kama haiko wazi ifanyaje? Ifanye kazi ambazo nataka kuituma sasa kwenda kufanya. Ihesabu count if, ihesabu kwa kuanzia hapa, ihesabu x 11, x 11 ni hapa, x 11 mpaka AI 11, mpaka AI 11, ihesabu hiyo sehemu. Basi tunaanza na points kuanzia hapa, tunasema sawa sawa na if o is blank, tunahesabu, tunaangalia kwenye B11, je, kuna kitu hapa? Kama kwenye B11 hii hapa, kama wanafunzi hajafanya basi hata jina lake linaweza fanya lisiwepo hapa. Kwa kama hii sehemu iko wazi, if is blank is equal to true, basi hii hapa iwe nini? Iwe wazi. B11 iwe nini? Iwe wazi, na tunawekea wazi kabisa kwamba iwe wazi. Lakini kama hiyo B11 ina kitu fulani, kwa sababu kama tunavyojua hizi nani za if zinakuwa tuna na condition mbili au zinakuwa na condition tatu. Ya kwanza hiyo tumeshaifanya, if is blank, if this one here, if B11 is a blank, or we use this one here, tunatumia hii na alama ya kuonyesha kama ni empty, basi na yenyewe iache nini? Iache wazi. Lakini kama haiko wazi ifanyeje? Basi ihesabu count if x11 to AI 11, x 11 mpaka AI 11, tutaona hapo imezungushia kwamba ihesabu sasa hizi wako wangapi, yani kuna pointi kwa masomo wangapi, ihesabu hapo. Kama ni kubwa kuliko, yani jibu itakapopata kama ni kubwa kuliko au sawa sawa na sifuri, kubwa kuliko au sawa na sifuri, na jibu letu la pili kwamba liwe dogo kuliko au sawa sawa na 6, yaani huyu mwanafunzi kama amefanya masomo chini ya 7, basi huyu mwanafunzi isiweke alama yoyote, iweke tu alama hizo za dash dash, iweke alama za dash dash. Lakini kama amefanya sasa na ukawa hakuna error, tunaandika if error, kama hakuna matatizo ifanye yafuatayo, ijumlishe hizo points jumla, lakini tunajumlisha point ambazo ni ndogo, tunaandika neno small hapo, small small ya kitu gani? Ya x 11 mpaka AI 11 na kakoma. Sasa tumesema small katika hizo, kwa tunafungua mabano ya aina hiyo, tunatengeneza kitu kama array. Kwa tunasema 1 2 3 4 5 6 7. Katika hizo 7 tufunge mabano tena aina hii kwamba ijumlishe pointi ndogo ya kwanza, pointi ndogo ya pili, Pointi ndogo ya 3, pointi ndogo ya 4, pointi ndogo ya 5, pointi ndogo ya 6 na pointi ndogo ya 7. Basi tunafunga mabano hayo 1 2 3. Mabano 1 2 3. Sasa kama kuna tatizo basi na kwenye iache wazi tu. Kama kuna tatizo iache wazi. Ndio maana hiyo neno error, if error. Basi tukibonyeza enter pale tunapata kwamba huyo mwanafunzi anapata pointi 31 katika masomo aliyofanya haya. Tunaenda kuja kuhakikisha 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo kuna 1 2 3 4 5 pointi 25, alafu jumlisha hii pointi 28, jumlisha hii inakuwa pointi 31. Kwa hiyo mwanafunzi anapata pointi 31. Kupata kwenda hao wengine basi tunashusha tu mpaka chini hapo. Najua kwamba hao wamepata katika mfumo huu. Hiyo ni kwa upande wa points. Tunatumia formula hiyo kwamba itaangalia kama mwanafunzi hayupo kabisa basi iache wazi kama mwanafunzi hajafanya. Aliyefanya lakini masomo yako chini ya 7, yeye mwekee hizi dash dash mbili. Lakini kama amefanya masomo yakafika hayo 7, basi ijumlishe pointi za masomo yote 7, tukianza na ya pointi ndogo, pointi inayofuata, pointi inayofuata, pointi inayofuata mpaka mwisho. Hizi 1 2 3 4 5 6 mpaka 7 ni namba zinazowasilisha nafasi, kwamba nafasi ya pointi ya kwanza ambayo ni ndogo sana, nafasi ya pointi ya pili ambayo inafuatia kwa dogo, mpaka pointi ya juu kwa ukubwa katika hayo masomo 7. Basi tuende kwenye sehemu ya division. Sehemu ya division na yenyewe ni ndefu kidogo, basi tuende nayo hatua kwa hatua. Tutasema sawa sawa if is blank, if is blank B11 kama tulivyoandika pale juu, sawa sawa na true, basi iache wazi kama iko blank hiyo sehemu. If and is blank B11, ni kama haiko blank sasa, kama haiko blank basi fanya ni hesabu count if dollar sign x dollar sign 11 mpaka dollar sign AI kama tulivyoona pale juu dollar sign 11, kwamba ihesabu hiyo sehemu. Na kwamba ikihesabu tunaangalia kama ni kubwa kuliko au sawa na 0. Hilo jibu utakalopata inapohesabu jibu utakalopata basi ifanyeje? Kama jibu hilo ni 0, yani iwe hakuna wanafunzi aliyefanya kwenye huyu mwanafunzi au hajafanya, ifanyeje? Iandike absent, iandike absent, ABS make absent. Kama wanafunzi hajafanya iandike absent. Lakini kama amefanya, if and kama F11 ni ndogo kuliko au ni sawasawa na 17. 17 hizo ni nini? Ni points hapa kwa division 1, maana ni points zinakuwa 17 au chini ya 17, kwa mpaka point 7. Kwa hiyo 7 mpaka 17 ni division 1. Kwa kama ni ndogo kuliko hizo point, kama ni ndogo kuliko 17, Na F11, F11, na hii hapa haipo wazi, na F11 sio sawa sawa na zile alama tulizoweka kule juu, sio sawa sawa na dash dash pale, sio sawa sawa na dash dash. Basi na scores na vile vile na kwenye hisabati yetu tutaiona iko sehemu gani? K11, hisabati ipo kwenye K hapa, K11. Na kama somo la hisabati vile vile haliko wazi, yani huyo mtu huyo wanafunzi amefanya is not equal to empty, basi atakuwa na sifa ya kupewa division 1. Kwa kama hajafanya hisabati au mathematics tuseme, kama hajafanya hilo somo tayari anakuwa hana sifa ya kupata division 1. Tuende kwenye division 2. If and F11 is less than or equal to 21 na F11 haina alama ya wazi ya tuliyoweka pale juu, basi na scores yani na marks za hisabati scores K11, yani hizo marks zipo kwenye sehemu ya scores hapa, ndio maana naanza na neno scores hapa, na scores K11 haipo kama na hilo somo au amefanya haiko wazi. Kama haiko wazi basi impe division 2 kama wanafunzi wamefanya. Basi tunaendelea kwenye division 3. If and F11 is less than or equal to, hasa kwa division 3 maana yake point za juu ni 25, kwa hiyo tunaanzia 25 kushuka chini, is less than or equal to 25 na F11 haipo wazi, yani F11 haina, kwamba haina alama hiyo kwa wanafunzi ambaye hajafanya au anakuwa na masomo machache na itakayomwekea alama hiyo, lakini sasa kama ana sifa basi yeye impe division 3, division 3. Twende division 4. If and so kwa division 4 kuna condition nyingi kidogo. Tunaanza na count if. So tunahesabu hizi point kama ndogo kuliko kama yani amefanya masomo chini ya 7, dollar sign x dollar sign 11 mpaka dollar sign ai dollar sign 11, kama point zipo, na tunatumia hiyo alama ya greater than or equal to 0, lakini ni pungufu ya masomo 7, yani kisha hesabu lakini kapata pungufu ya masomo 7 au count if kwenye sehemu hiyo Dollar sign X dollar sign 11 mpaka dollar sign AI dollar sign 11 kama ni pungufu ya 7, lakini hizi point hizi, lakini akawa na D angalau kuanzia 2, D moja ni point 4. Kwa hiyo tuweke alama gani? Tuweke hapo 11, yani akawa na D ambayo ni tunasema ni less than or equal to D moja ni point 4. Kwa hiyo hizo D akiwa nazo zaidi ya 2 au count if dollar sign X dollar sign 11 mpaka dollar sign AI dollar sign 11, basi akiwa na C ambayo ni pointi 3, tunasema greater than or equal to 3, akiwa na C angalau moja greater than or equal to 1 and na F11 F11, yani kwenye point hapa, na hizo point ziwe ndogo kuliko au sawa sawa na 33. 33 ambayo ndio hii hapa, kwamba kwa division 4 itakuwa zipungue au ziwe sawa na 33, zisizidi 33 hapa. Basi ifanyeje? Na ikiwa F11 haipo wazi, is not equal to, kwamba haina ile sifa tuliyoweka ya kwamba mwanafunzi ambaye hajafanya, yani huyo mwanafunzi amefanya, basi huyo mwanafunzi impe division 4, division 4. Kwa tunafunga basi, tofauti na hapo, basi impe division 0. Tunafunga mabano 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sehemu 1 2 3 4 5. Yes. Kwa hiyo mwanafunzi apata division 4, na hawa wengine wenyewe tukivuta hii mpaka hapa chini tayari inaonyesha kwamba kuna wengine amepata division 3, wengine division 2, na hata hapo juu tayari inahesabu kwamba division 2 wako wawili, division 3, division 2 wako 4, 4, division 4 wako, division 3 wako 17, division 4 wako 82 na division 0 hakuna. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo tumeshaweza kufanya hizo sehemu mbili, sehemu tatu, sehemu ya points, sehemu ya grades na vile vile sehemu ya jumla ya points na sehemu ya division. Basi moja kwa moja tutamalizia sasa sehemu ya wastani hapa, wastani na position, kujua kama wanafunzi wana wastani kiasi gani. Tunatumia wastani kwa masomo 7. Kwa wastani wake yeye unapatikana kwa kufanya hivyo kwamba tunaangalia kama amefanya, basi tunaingia hapa, tunachukua somo la kwanza kwa marks nyingi, la pili, la tatu, tunaendelea mpaka mwisho hadi apate marks kubwa. Basi mpaka hapo tumemaliza sehemu yetu ya jinsi ya kufanya na kutafuta division na points ambazo ndio zimetoka hizi hapa. Huyu mwanafunzi wa division 4 ya points 31. Karibu sana, na kama una comments acha comments yako hapa chini ili tuendelee kusaidiana zaidi. Asante.